Wewe usiwe na wasiwasi Ramadhan Mwelondo, Simba Sports Club ataqualify kwenda ligi ya mabingwa sio kwa tofauti ya magoli ya kufunga na kufungana. Simba Sports Club ataqualify kwenda ligi ya mabingwa Afrika kwa tofauti ya alama. Kwa hiyo hayo magoli wewe wala yasikusumbue kuhesabu.
Simemaliza mchezo na Azam lakini.
Ramadhan hiyo wewe wala usipate tabu kukaa na kalkuleta kuhesabu magoli, yasikusumbue hayo, hiyo wala usiwe na shida hata kidogo. Simba Sports Club tumebakiwa na michezo mitatu na mwenzetu kabakiwa, sio mwenzetu, na yule kabakiwa na michezo mitatu. Simba Sports Club wote tuna alama 60. Tutamaliza ligi kuu tukiwa na alama 69 insha Allah, na yeye hatofikisha alama 69. Means mnyama anakwenda ligi ya mabingwa Afrika tukiwa na alama 69.
Mahesabu yako makali sana.
Ni
Maana yake unajua kabisa kwa Azam na yeye atakwenda kufungwa hapo katikati. Na
Hapo unaizungumzia Simba Sports Club, mfalme wa soka Afrika Mashariki na Kati hadi kusini mwa jangwa la Sahara kuelekea ghuba ya Uajemi. Unaizungumzia Simba Sports Club. Tuna uhakika na tunachokizungumza. Nimesimama hapa uwanja wa ndege wa Julius Nyerere. Unamfahamu Julius Nyerere wewe? Namjua eh? Baba wa hili taifa. Nimesimama kwenye uwanja wake wa ndege hapa na kwambia mnyama anakwenda ligi ya mabingwa Afrika tukiwa na alama 69, na hakuna timu nyingine itakayofikisha alama 69 ukimtoa yule ambaye tayari ameshazivuka hizo alama, lakini hakuna mwingine atakayefikisha alama 69.
Ahmed, unajisikiaje upande wa watani zenu wa jadi Yanga akiwa wanawatania kusema kwamba tuliwaambia muda mrefu sana vita ya nafasi ya pili ni nzito, na sasa hivi ni kama mnachuana na Azam FC. Mnajisikiaje mkiwa mnabezwa hivi?
Na sisi wala hatupo kwenye vita ya nafasi ya pili. Sisi nafasi ya pili ni our failure. Sisi awamu ya pili tunaangukia tu hapo baada ya kuikosa nafasi ya kwanza. Kwa hiyo tutaipata nafasi ya pili. Yaani kama ukiwa hapa airport unataka kwenda Buguruni, yani unapita tu hapo jeti. Sijui umeelewa huo mfano? Yaani lazima tu upite hapo jeti kwenda zako Buguruni. Ndio Simba Sports Club tunaipata nafasi ya pili kwa mazingira hayo. Yaani inakuja tu automatic baada ya kushindwa kupata na wala hatupigani vita. Kwa ukubwa wetu Simba Sports Club hatuwezi kupigana vita ya kupigania nafasi ya pili. Tunaipata tu nafasi ya pili yani inakuja automatic.
Waite wana Simba uwanjani.
Haututishi na wala hautupi pressure. Sisi tunafahamu ni kwa namna gani tutamaliza mechi zetu tatu ambazo zimesalia, na mechi hizi tatu ndizo ambazo zitaamua hatma, nani aende ligi ya mabingwa, nani aende kombe la shirikisho msimu ujao. Kwa hiyo ni kweli tumelingana na tofauti pekee ni ya magoli ya kufunga na kufungwa kwa maana ya goal difference, lakini sisi Simba Sports Club imani yetu inatuambia kwamba tunakwenda kushiriki Champions League msimu ujao kwa kumaliza katika nafasi za juu zaidi, kwa maana nafasi ya pili. Hilo wala hatuna mashaka nao. Tunaheshimu na kutambua na kukubali ubora aliokuwa nao Azam FC kwa msimu huu, lakini Simba Sports Club itabaki na itasalia kuwa Simba Sports Club, na kwa mantiki hiyo tuna uwezo, tuna uhakika mkubwa wa kumaliza nafasi ya pili na kwenda ligi ya mabingwa msimu ujao. Haitakuwa nyepesi kwa aina ya mechi ambazo tumebakiwa nazo. Tumebakiwa na Geita Gold, ni mtu mgumu, naye anapigania pumzi yake katika ligi, yuko dhofli hali, akipoteza kashuka daraja. Kwa hiyo ni mechi ngumu kucheza dhidi ya wao, lakini vile vile tuna KMC bado hayuko salama sana, na tuna JKT Tanzania naye ni mechi ngumu kweli kweli. Kwa hiyo mechi zote ambazo zimesalia ni mechi ngumu, lakini ubora tuliokuwa nao kwa siku za hivi karibuni unatupa matumaini makubwa na ujasiri wa hali ya juu ya kwamba mnyama to Champions League next season.
Ukipita katika mitandao ya kijamii na ukisikiliza wachambuzi mbalimbali wa soka namna ambavyo wanaizungumzia Simba, unaweza ukasema hii Simba imegawanyika kweli kweli, lakini hatujui kilichomo ndani.
Hawa hawajui mpira, uliza jingine.
Hebu tuambie wachezaji wa vijana ambao wanapewa nafasi na Juma Mgunda, wakina Chasambi, wakina Balua, mnajisikiaje wanapewa nafasi, wana performance vizuri?
Hawajui mpira. Ya, kusema kweli wanatubeba sana kwa sababu katika nyakati kama hizi ambapo tumebakiwa na mechi ngumu na asilimia kubwa wachezaji wetu wamepata majeraha, na wakati watu vichwa vinawauma, tunafanyaje sasa? Unakwenda kwenye mechi bila Chama, unakwenda kwenye mechi bila Saido, unakwenda kwenye mechi bila Miquissone, unakwenda kwenye mechi bila Kibu, watu vichwa vinawauma kweli kweli, tunafanyaje? Hatimaye vijana wanaaminiwa, wanapewa nafasi na wanasaidia Simba Sports Club. Hakuna mtu ambaye alitegemea kuona Ladack Chasambi anakuwa nyota wa kuibeba Simba kwa umri wake aliokuwa nao. Vile vile kwa Edwin Balua, sanjari na vijana wengine ambao wameaminiwa na hatimaye kuibeba Simba Sports Club. Kwa hiyo ni vijana wenye uwezo mkubwa na kila mtu akipewa nafasi anacho cha kuonyesha kilichokuwa bora. Kwa hiyo wamepewa nafasi na wao wametumia nafasi, kwa sababu unakwenda kwenye mechi hauna Kibu ambaye anatokea pembeni, unampa Edwin Balua, angeweza kucheza vibaya, maana yake ni kwamba mechi inayokuja hamumpi nafasi. Unakwenda kwenye mechi hauna Miquissone, unaanza na Chasambi, naye anacheza vizuri, mechi inayokuja anapewa nafasi. Kwa hiyo wameaminiwa, wamepewa nafasi na wenyewe wameonesha kwamba wana uwezo mkubwa. Imani yangu ni kwamba wakiendelea kuaminiwa zaidi, msimu ujao watakuwa wameimarika na kuwa bora zaidi. Msimu ujao tutafaidi zaidi matunda ya watoto hawa na Simba kurejea kwenye mhimili wake, Simba kurejea kwenye ufalme wake.